Nini? Akipenda wanawake, hela zake zote akipata mshahara atawekeza kwa wanawake kuhonga, si ndio kitu anachokipenda? Mtu anayependa pombe, hela yake yote anaitafuta kwa udi na uvumba, aende nayo kwenye pombe ba, na wakamtambua yeye amefika pale, na anasema mpe huyu, mpe yule. Pesa yake anaitumia kwa kitu anachokipenda. Wengine mpaka anaoga kabisa, anapenda. Ukitaka ujue mtu anakipenda kitu, angalia pesa yake anaitumia sana kwenye kitu gani. Wanaopenda mpira hivi leo wengine wanashangilia, wengine mashabiki ambao hata hatukozana kwenye ushabiki, ndio utauliza hivi wamefungana ngapi ngapi. Lakini wanaopenda mpira walishapanda basi, wako Mkapa kuangalia kule Dar es Salaam, ule uwanja wanaita nini sio? Ota ndaga pole. Lakini wote najua wako kule saizi, na Mungu awarehemu. Wengine walikuwa nasafiri, bahati mbaya wakapata ajali, walikuwa wanaenda kuangalia mechi Dar es Salaam, na wametoa shilingi ngapi kuweka mafuta gari, wametoa shilingi ngapi kwa ajili ya safari njiani, watatoa shilingi ngapi kwa ajili ya gesti, watakula nini, wataingilia nini na watarudi vipi, wameacha shughuli gani kwa ajili ya mpira. Lakini wewe tukikwambia kwa ajili ya Yesu, michango imezidi na hama kanisa, hama sasa ukaone mahali ambako hawatoi. Unatutisha kidogo tena, hama hama tena, uwai mchana kweupe. Wapi ambako mtu akipenda kitu hatoi? Kila mahali kutoa ni dalili ya upendo. Ukiliona kanisa linalompenda Mungu, unaona linashamiri, hali yake ndani ya kanisa, hali yake nje ya kanisa, hali yake yote, kila kitu. Juzi mchana mtumishi mmoja akawa anasema, mchungaji, sisi hapa tunataka tufanye kitu fulani, hali yetu ya kanisa ilivyo haiendani na sisi tulivyo. Moyoni nikasema, huyu mtumishi Mungu akubariki sana. Kanisa kama hilo linalosikia mzigo wa kufanya kitu bora, ujue linapenda kanisa lake, linampenda Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Siku zote watu huwekeza kwenye vitu vyao. Wanapotoa Mungu anafurahi kwa sababu anajua wananipenda. Ndio maana anasema walipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Unapoangalia ulinganifu wa kipi kifanyike, fedha au Mungu, mtu anasema hapana, ninampenda Mungu kuliko hii fedha. Ndio maana Ibrahim aliitwa baba wa imani kwa sababu alipomtoa Isaka alimpenda Mungu kuliko Isaka angekuwa naye. Haleluya, haleluya. Unapomwangalia mwanamke wa Sarepta anapokuwa ametoa kwa nabii, sio kwamba hakujipenda yeye, isipokuwa aliangalia huyu mtumishi wa Mungu anasema, nitengenezee kwanza mimi chakula nile, ndipo utakula wewe na mtoto wako. Akampenda mtumishi wa Mungu kuliko kile chakula. Thamani ilikuwa kwa mtumishi wa Mungu, haikuwa kwenye kile chakula. Siku zote Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema nitakubariki, atakubariki. I will bless you. I will bless you. Halo kapaya serelebosa. Letelebo shandelebosiki. Kanisa la Mungu, tunapozungumza juu ya baraka, siri iko kwenye kuwekeza kwa Mungu. Pale hazina hailiwi na madumadu wala na tunutu. Pale hakuna kutu. Hazina inapowekwa mbinguni, tutapata baraka, tutapata maongezeko, tutapata mifuko yetu kulindwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia siri hiyo.
Kwamba tunapotenda dhambi tunaruhusu laana. Utasema laana zipi? Nimesema kwa mfano laana ya kutokutoa. Sasa anasema mbingu zinazuiliwa ili zisishushe umande, ili zisishushe baraka juu ya maisha yako. Wewe mtu wa Mungu umepata hii siri. Tambua, anza kujua kutoa, anza kujua kuwapa watu vitu, anza kujua moyo ule wa kutoa kanisani, anza kujua hata jambo linapofanyika kanisani liwe la kwako. Upende Mungu kwanza, ndipo mambo yako yataenda. Ukimpenda Mungu, yeye Mungu atakupenda zaidi. Haleluya! Nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. Atafungua mbingu, mvua zitanyesha za baraka juu ya maisha yako, zitaachiliwa. Utakuwa na fedha, utapata fedha, zitakaa mfukoni. Lakini ukiwa mnyimi kwa Bwana, utapata fedha, utaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Ukiwa mnyimi kwa Bwana, utapanda vingi, utaweka mtaji mkubwa. Maendeleo sio kwamba uwe na mtaji mkubwa. Biashara sio kwamba tu uwe na mtaji mkubwa. Biashara inatakiwa uwe ni mtu ambaye umenyenyekea mbele za Bwana. Utaanza kama Yusufu alivyokuwa hawezi kutambulikana, hata na ndugu zake hawamuelewi, lakini kwa kuwa alikuwa na Bwana, kwa kuwa alikuwa na Mungu aliye hai, alitoka katika ile hali ya kuwa duni, alimuinua juu hata akawa waziri mkuu. Ili ni kuwa na Bwana, yeye mfalme wetu. Asante, haleluya. Diri ya maisha ni kuwa na Mungu ndani ya maisha yako, ni kutembea katika neno la Mungu. Haleluya. Unaposhika neno la Bwana, unaponyenyekea mbele za Bwana, wewe kutoka chini hawatakujua. Wakati mwingine ukiwa huna hela, hata kwenye vikao hawakushirikishi, hata hawakujui. Wamepanga msiba, hata kama mtu wewe ndio mkubwa anasema tulisahau, kumbe na wewe upo. Shida huna hela. Sasa wewe unasema hela ni mbaya. Hapana, sio mbaya, ni nzuri, zinaleta heshima mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasisitiza mtu uliyeokoka jifunze kutafuta hela. Tafuta hela, lakini uwe na Mungu aliye hai. Tembea na Mungu hata ukiwa uko chini kabisa. Nyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu ainuaye. Mungu ni Mungu apandishaye.